Nini? Nyungu nyungu ni nafikiri kufanya mambo kisirisiri.
Ni aina ya mnyama.
Tunamuita ants.
Mdudu mdogo yule achengaye kichunguu. Anatengeneza nyumba hapa kama nyungu.
Nyungu nyungu ni vidonda.
Ni mafupa ya mtu ambaye aliyeaga dunia.
Mnyama ambaye anaishi ndani ya mchanga na anatengeneza nyungu yake.
Porcupine.
Aina ya minyoo sana sana inapatikana wakati wa mvua.
Earthworms.
Huwa ndani ya maji na anashambulia watu katikati ya miguu, vidole vya miguu.
Nyungu nyungu ni minyoo.
Kuna ugonjwa wenye unatokea watu kwa miguu ndio tunaitanga nyungu nyungu.
Nyungu inakaa pot maybe.
Nyungu nyingi. Hii nyungu ya kupikia.
Ala. Ai. Nyungu nyungu.
Naam. Wamejaribu sana Wakenya kwa kweli, wapo baadhi wamepata. Ni aina ya mdudu mrefu hivi ambaye amekaa kama mwata. Mwata ni earthworm lakini inayoishi kwenye udongo mkavu lakini ndani una unyevunyevu ambao ndio watu wengine wanaita mnyoo. Mnyoo pia unaweza kuwa tumboni. Kwa hivyo ndio maana nataka kutumia neno mwata. Kwa hivyo ni aina ya mdudu mrefu kama mwata unaokaa kwenye sehemu yenye unyevunyevu chini ya ardhi. Wakati mwingi wakulima ama unapotaka kuchimba labda shimo la choo, mle ndani unakutana na wale wadudu wengi. Ni chakula cha kuku pia. Kwa hivyo kimsingi yule ndiye nyungu nyungu. Kadhalika
kuna wakulima wa nyungu nyungu.
Ehe, haswa aina fulani, aina maalum.
Kwa sababu ya kurutubisha udongo. Hasa pale ambapo umeweka mboji yako pakiwa na nyungu nyungu pale ndani, wajua wanasaidia ule uozo kwa choo chao ili kuweza kurutubisha udongo.
Lakini kuna nungu nungu.
Hata kabla hajakwenda hiyo nyungu nyungu pia kumbuka ni ugonjwa wa athlete's foot.
Aha.
Kama alivyosema mmoja.
Unatembea sehemu ambayo ina uoevu maji mara kwa mara, hususan wale wanaolima kwenye vitalu vya mchele. Umeweka mguu kwenye maji kwa muda mrefu, katikati ya vidole panakuwa na vidonda. Vile vidonda ndi pia ni nyungu nyungu.
Basi. Nungu nungu ni mnyama ambaye ana vishale vishale. Mgumu sana kumla. Wanyama hujaribu kuja alafu anarudi hivi nyuma.
Anarusha mishale.
Na kishale chake kikikuingia, tundu la kuingia dogo, ili hicho kishale kitoke, itabidi toke na nafasi karibu mara tatu ama
na mishale yake iko na milia kama vile meusi na meupe.
Aha. Haya, nyungu nyungu, nungu nungu.
Basi.
Haya, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe na Munene. Tuko naye Lilian. Lilian, hujambo? Habari ya Kakamega?
Kijambo.
Lilian.
Nikamoja wakubwa wangu.
Mimi nafurahi sana leo kwa sababu nimeona kwenye runinga tumekuwa tunalinda tu. Mara ground, mara twalinda mwananchi. Mimi leo nataka tubadilishane maneno ambaye yanaisha na inda. Kama hiyo Linda. Si wewe ni mwanamke?
Mimi ni mwanamke naitwa Linda.
Basi na najua unavaa rinda.
Na pia kuna mlinzi analinda mahali.
Haya. Msasi akikwenda kumtafuta nungunungu anawinda.
Anamsikiliza.
Na mcheza mpira ni mlinda lango.
Leo ndugu yako Sifuna amezinda. Amekaa ngumu, amezinda.
Lilian, kitambo ulikuwa kinda.
Tulikuwa amevunda.
Inda, inda.
Kama wewe ni kijana ama upate kumechipuka mmea pale hasa kwenu Bakari kwa nazi ama mtoto wa ndege
ni kinda.
Bila shaka.
Haya, hebu sasa tumfuatie fursa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Shairi langu la leo ninawasihi na kuwapa nasaha polisi. Polisi, tendeni haki mnapokuwa kazini. Nakwenda kama utakavyolisikia.
Wakenya wanaumia kila siku ni madhila, wanachokipigania ni heshima na chakula. Hilo mngezingatia ingekuwa ni aula. Polisi tendeni haki mnapokuwa kazini. Leo tumejionea kwenye kikao kimoja, ukumbi mmevamia na kuonyesha viroja, watu wakawaambia vurugu hazina haja. Polisi tendeni haki mnapokuwa kazini. Hata kama mmetumwa ni bora mjiongeze, mkiwa mbele ya umma muhimu mjikataze, msifanye na hujuma wa Kenya mwasikize. Polisi tendeni haki mnapokuwa kazini. Mkenda kuchapa kazi, msende kuchapa watu. Hujuma za waziwazi zinazidisha fukutu. Hebu ogopeni razi zinawawacha na watu. Polisi tendeni haki mnapokuwa kazini. Mwanangu sina ziada, hapa nafunga zufa. Hii ndiyo yangu ada ya kukarabati nyufa. Watu wengi wako rada, msiwaharibu sifa. Polisi tendeni haki mnapokuwa kazini. Polisi tendeni haki mnapokuwa kazini,
Manake ni utumishi kwa wote.
au sio?
Kwa heri mtazamaji.